Church, Synodal Church, Kanisa la Kisinodi, Communion, Participation and Mission. Aendelee kuibiaibia. Communion, Participation and Mission. Haya, msiokuwa na uhakika, haya basi, majibu haya. Synodal Church, yaani hiyo sauti haiendani na wingi wenu, hata kama umeibia, lakini ndio majibu hayo hayo. Synodal Church, Kanisa la Kisinodi. Ndugu zangu wana TMCS, wana vyuo mbalimbali, katika maisha ya ulimwengu wa vijana ni maisha ambayo yamejaa mambo mengi ya kujaribu. Kama kijana unajaribu hili, unashika hili, unaachia lile, unamwangalia mwingine, unataka kujifunza kwake, unataka kuwa kama yeye, unataka kuonekana kama yeye, unataka kuwa na mafanikio kama mwenzako. Kuna wakati unatamani wewe ndio uwe mfano kwa wengine, kwa uwezo wa kuongea, kwa namna ya kutembea, kwa namna ya kujikwatua ama kujiremba, kwa namna ya kuvaa, kwa namna ya uchezaji muziki na mambo mengine mengi yanazunguka ulimwengu wetu vijana. Na hivi katika hali ya namna hiyo inaathiri hata imani yetu, inawafanya vijana wengine msiwe na maamuzi yenu binafsi, inakufanya kijana ujikute umesombwa na ulimwengu. Unalala kwa sababu wengine wamelala, unaamka kwa sababu wengine wameamka, unacheka kwa sababu wengine wanacheka. Ukiulizwa unacheka nini, unasema kwa sababu nimeona na wenzangu wanacheka, unakuwa kama poyoyo. Ndugu zangu, katika ulimwengu wetu vijana, tukitambua tupo katika mazingira ya namna hiyo, na hasa katika mazingira ya chuo ambapo tumekusanyika ama tunakusanyika vijana ama watu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, ingawaje kwa wengi katika vyuo vyetu tunatoka ndani ya taifa letu, wengine wachache ndio wanatoka nje ya taifa letu au sehemu mbalimbali ulimwenguni. Lakini kwa ujumla unajikuta upo kati ya vijana au kati ya wanachuo wenzako wenye tabia, mitazamo, maono, Na mienendo tofauti. Na hivi kijana, hasa katika maisha ya imani, unajikuta leo umeenda huku, kesho unamfuata huyu, unashika mafundisho ya huyu, unaacha pengine hata mafundisho ya imani yako. Ndugu zangu, katika somo la kwanza toka kitabu cha Makabayo tunasikia habari ya Eleazari. Eleazari huyu ni mtu wa heshima, ni mtu wa kuaminiwa na jamii yake, ni mtu mwenye imani, ambapo watu na vijana tunaambiwa walifanya bidii ya kujifunza kwake. Walimwangalia kama mtu ambaye lolote analolitenda basi kijana atakuwa na ujasiri wa kulitenda. Hivyo hivyo wewe unajikuta una rafiki yako ambaye lolote analokuambia ulitende ama analolitenda yeye ama maisha anayoishi yeye chuoni ama nje ya mazingira ya chuo, matendo yake yawe ni mema ama ni mabaya, basi wewe unakuwa ni mfuasi wake, ni mwanafunzi wake, na unafanya bidii ya kutaka kuwa kama yeye, kufikiri kama yeye, kutenda kama yeye. Na wakati mwingine anakupotosha na yeye anaonekana kutenda katika upotofu, na wewe unamfuata na wewe unaangamia. Eleazari akitambua hilo na watu wakitambua hilo kwamba ana wafuasi nyuma yake juu ya imani yake, anashawishiwa Eleazari aikane imani yake, amuache Mungu wake, aache uimara wake kwa kile anachoamini ambacho ameendelea kukiamini katika maisha yake kwamba kula nyama ya nguruwe ni kinyume na imani yake. Na tendo hilo litamaanisha yeye kuiacha, kuikana imani yake. Na hivi Eleazari anaposhawishiwa anaambiwa, ule nyama hii ya nguruwe, kwa sababu wewe ukifanya hivyo na hawa vijana na hawa wengine wote watakufuata kwa sababu wanakuamini kwamba unalolitenda ni jambo sahihi na ni jambo jema. Eleazari anasema haiwezekani, nikifanya hivyo nitalipotosha taifa langu. Kitu cha kwanza na kikubwa, Eleazari anajua kwamba matendo yake yanaweza yakawa wokovu wa wengine yakiwa ni mema, na matendo yake yanaweza kawa ni kuangamia kwa wengine yakiwa ni mabaya. Mpaka hapo kila mmoja wetu tunapaswa kujiuliza katika imani, ni namna gani matendo yako yanakuwa wokovu kwa wenzako, ama matendo yako Uje katika kusanyiko la wale wanaokusadiki, na mbele yao ule hiyo nyama ambayo wengine wakiona watadhani ya kwamba umekula nyama ya nguruwe, lakini wewe hukula nyama ya nguruwe na wala hukuonekana kuikana imani yako. Eleazari anasema, katika uzee wangu huu na kwa jinsi nilivyokuwa mtu wa heshima na kuaminiwa, niende leo hii nikaipotoshe jamii yangu, itakuwa ni aibu kwangu, itakuwa ni upotofu kwa jamii yangu, na ni kifo cha aibu kwangu katika uzee wangu. Eleazari anasema kwamba yuko tayari kufa kuliko kupotosha taifa lake. Ndugu zangu, maneno hayo ya Eleazari, na ukiangalia kitu alichopaswa kukitenda ni kitu ambacho pengine kwetu vijana vinatuangamiza, kwamba Eleazari kama angekula nyama tena sio ya nguruwe, angebaki jinsi alivyo. Lakini Eleazari anaelewa kwamba kitendo hicho ni kudhalilisha utu wake, kujikosesha nafasi kwa Mwenyezi Mungu na aibu katika uzee wake, na kutakosesha amani katika maisha yake. Ushawishi huo ambao Eleazari amekutana nao, nakutana nao vijana wengi katika elimu, katika ajira, zaidi sana katika imani. Mpo mnaosadiki na mnaoamini kwamba unaweza ukatenda uovu fulani na ukabaki jinsi ulivyo, ukaingia katika ushawishi wa ngono, ukaingia katika ushawishi wa rushwa, ukaingia katika ushawishi wa imani tofauti, hata ushirikina, ukaingia katika ushawishi wa mafundisho kinyume na Ukatoliki, imani yetu. Lakini jibu lako ukaona kwamba utabaki kuwa wewe ulivyo, kwamba hakuna kitakachopungua katika mwili wako. Lakini ni aibu, ni kujipunguzia ama kujiondolea utu wako, kujiondolea msimamo wa maisha na kujijengea dharau kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba na aliyekujalia kutambua thamani ya wito wako, thamani ya Ukristo wako katika ufuasi. Tunaambiwa Eleazari anakubali kuuawa, na kuuawa kwake kunakuwa ni sababu ya mfano wa unyofu na ukumbusho wa wema, si kwa vijana tu, ila kwa jamii yote ya taifa lake. Ndugu zangu, Eleazari anakuwa ni mfano wa kuiga. There are examples to follow. Sio kila mfano wa maisha ya kijana mwenzako, ya mwanachuo mwenzako ni wa kuiga, ni wa kufuata.
Wanashurutishwa na mfalme waweze kuabudu miungu, waikane imani. Matatia anajibu kwamba hata mataifa yote katika milki ya mfalme wakimtii, wakiacha kila mtu dini ya wazee wake na kuchagua kuzifuata amri za mfalme, lakini mimi sivyo, lakini mimi sivyo. Ndugu zangu, wakati mwingine tunakuwa na maamuzi ambayo yanatokana na sababu ya kwamba everyone does it, kwamba kila mmoja anatenda hivyo, kila mmoja anaishi hivyo, kwamba na mimi niishi hivyo, kwamba ni katika mitihani kila mwanafunzi, kila mwanachuo anachiti, anaibia, basi na mimi niibie, kwamba kila mwingine tendo hata kama ni ovu, kwa sababu it has become everybody's doing, basi unasema na mimi lazima niwe mmoja wao. Pengine ni wachache ambao wanasimama katika misimamo ya maamuzi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba hata kama darasa nzima wakiwa na mwelekeo huu, lakini nikijua sio sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu, I will not do it. Matatia anasema hata kama taifa lote litamtii mfalme na kuacha dini zao, mimi sivyo. Najikuta marafiki zako, mashoga zako, kila mkipita wenzako wanakonyezwa, wewe ukonyezwa. Wenzako akipita, wewe. Ukigeuka unadhani wewe, kumbe hujaambiwa wewe. Unarudi chumbani unaanza kulia, nina mikosi gani mimi? Ndio unajikuta siku umetoka unakuwa kituko kwa wenzako, yaani ulivyovaa huendani na mwili wako. Na mimi natafuta mvuto. Why only me? Unapotoka, unapotea, unaharibikiwa kwa sababu eti wengine wako hivi. Kuna mengi yaliyo tofauti na nafasi yetu kama Wakristo, zaidi sana kama Wakristo wanachuo wa Katoliki. Utataka kuwa na uwezo kama wa mwenzako, sio kama wa rafiki yako. Mwenzako unakuta chumba chote hicho amefanyiwa furnishing na mwanamume, na smartphone na kafriji kangu, shoga, niko vizuri mwenzako. Awe vyote amekufanyia mwanamume. Mpo hapa wengine, Na wewe unahangaika kuuza mwili upate smartphone. There are examples follow. Matatia sio tu kwamba alisema yeye hawezi kuwa kama hao, lakini Matatia amepatwa na hasira hata kwa wale ambao walikubali kufuata amri ya mfalme wakaiacha dini yao. Na tunaambiwa aliinukia mmoja wao akamuua. Ndugu zangu, tukiwa kama wana TMCS, tuwe na wivu na imani yetu, muwe na ujasiri wa kuwakanya wenzenu ambao katika mienendo yao wanawapotosha na wenyewe wanapotoka. Mara nyingi narudia kusema napoongea na wanachuo, usizani kila aliyeko chuoni amekuja pale kusoma. Atakupotosha, utaangamia na mwenzako ana maisha yake. Uelewe mfano aliye bora ya kufuata. You are still blind. Na ndio maana unapotoshwa. Pengine unaweza usionekane kuangamia sasa, lakini utakuja kuangamia baadaye. Muwe na uimara wa imani. Mfano mwingine wa kuigwa kutoka kitabu cha Makabayo ni juu ya mama ambaye alishuhudia vifo vya watoto wake 7. Ukisoma kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 7 mstari wa 20 mpaka wa 31, kwamba huyu mama pamoja na watoto wake 7 walikamatwa kwa amri ya mfalme, wakateswa na kushurutishwa ili wale nyama ya nguruwe ile ambayo Eleazari hakuwa tayari kula kwa sababu ya imani yake. Na hawa watoto ama vijana 7 ni wale ambao wamefuata mfano wa maisha ya Eleazari. Wanauawa mmoja baada ya mwingine mbele ya macho ya mama yao. Wa kwanza anaambiwa ama uawe ama ule nyama ya nguruwe. Kwa ujasiri anasema niueni tu, but I'll never touch that. Sitakula. Anauawa. Na wa pili na watatu. Na wakati wanafanya hivyo, wanamwangalia mama yao, labda mama yao atawashawishi hawa waliobaki wakubali, ili na mama naye asiendelee kupata mateso. Lakini ajabu ni kwamba tunaambiwa kwamba mama yao alikuwa na ushupavu wa kiwanaume. Tunasoma kwamba kwa roho hodari aliimarisha tabia yake ya kike kwa ushupavu wa kiume. Hapo wakati ambapo Wanakwenda wanamshawishi mama yake, basi mshawishi mwanao akubali. Kwanza mama anakataa, alafu mama anawaambia sawa, nitaenda kumshawishi mwanangu. Mama anakwenda anamnong'oneza mwanaye, anamwambia mwanangu, usikubali, acha wakuue. Na kabla mama hajamaliza, mtoto anamwambia mama yake, mama, unapoteza muda nini kunishawishi? Uhitaji kunishawishi, uhitaji kunishauri, nimeshaamua, nipo tayari kufa. Na hao ndugu saba wote wanauawa kwa sababu ya imani yao, lakini waliambiwa wafanye kitu kidogo tu na hawakuwa tayari. Na ninyi mnaweza mkashawishika kufanya kitu kidogo tu. Kuna wengine huwa wanasema katika ile rushwa ya ngono, naenda unamwambia shoga yako lakini sasa nimeambiwa ili nifanikiwe lazima nitoe. Mwambia shoga, kwani anakibandua? Ni upumbavu. Ona thamani ya utu wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Utapoteza haki ya Mwenyezi Mungu na amani ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Unapotosha wengine, unaangamiza wengine, unateketeza wengine. Ni katika haya mambo ambayo yanaonekana kuwa ni ya kawaida, yanaonekana kuwa ni madogo, lakini yana upotofu mkubwa katika ulimwengu wetu, hasa vijana. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Majilio ndipo tunapokumbushwa kwamba sisi ni vipofu. Ninyi ambao mnaiga iga tu mitindo, mnaiga iga tu wengine, unaiga tu mwenzako kwa sababu ni rafiki, lakini mengine naiga katika upofu. Na ni mpaka uweze kutambua. Mwombe Mungu akujalie uweze kutambua. Kwa mfano Injili, vipofu wenyewe walitambua kwamba we are blind, wanamwambia Kristo, tusaidie tuweze kuona. Na Kristo anawauliza, mnadhani kwamba, mnaamini kwamba mimi naweza kuwafanya muone? Na wanamwambia naam Bwana. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie kijana mwenzangu, mwana TMCS, kutambua kwamba wewe ni kipofu na uweze kutambua kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilisha, Mwenyezi Mungu anaweza kukurudisha, Mwenyezi Mungu anaweza kukufungulia macho yako ili ujue njia sahihi, na njia sahihi ambayo ni ya haki na amani ni njia yenye mateso, njia yenye majaribu, njia yenye vikwazo, lakini ndio njia ya wokovu. Hivyo ndugu zangu, muombe Mwenyezi Mungu tushinde upotofu kwa wengine. Mnawapokea wa mwaka wa kwanza, wengine mnakuja kuwaharibu, mnakuja kuwaangamiza, lakini mkionekana kuwa wema na wengine wanaonekana kufuata mifano yenu, mnawaangamiza kiimani, mnawaondolea stability of faith.
Eleazari. Muombe Mwenyezi Mungu wewe uwe yule mama wa watoto saba. Muombe Mwenyezi Mungu wewe uwe mmoja kati ya watoto saba wa yule mama. Tumsifu Yesu